Ndio watu wako tayari kwa ajili ya kupokea mali zao na vitu vyao vyote na majini. Utasema tu amen wakati natamka, usiguse mikono. Nyanyua mikono juu, iko nguvu inatoka juu. Iko nguvu ya Mungu imeshuka sasa. Itawapata watu fulani fulani ambao wataenda kuinuliwa sasa na Bwana. Hawatafanya biashara tena kwa shida, wala hawatakula kwa shida, wala magonjwa hayatakuwepo tena. Na kama kuna mtu unamdai atakupa, na wewe utalipwa, na kazi itaenda vizuri. Ndio. Nyanyua tu mikono, ndio kuna vitu vinatendeka. Mtoeni huyo mama miwani. Mhudumu mmoja nenda nani? Nenda ndani. Kaa nyuma mama, nenda hapo hapo. Saidia wewe. Ndio. Nyanyua tu mikono. Nyanyua tu mikono. Natamka kila agano la kulishwa Bwana amelivunja rasmi siku ya leo. Kwenye maagano uliowekwa Bwana amelivunja leo rasmi siku ya leo. Roho ya manunguniko, kunungunika kwamba sintafanikiwa, Bwana amevunja hiyo roho ya manunguniko. Roho inayokuzuia usitoe kitu cha maana ili ufanikiwe, Bwana amevunja hiyo roho. Bwana amevunja madhabahu za elimu zilizokamatia watoto wako. Bwana ameleta madhabahu mpya ya elimu kutoka kwake. Wachawi wamevunjika kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Wachawi wameharibika, hawatarudi kwako tena. Maana nyumba yako imekuwa moto, kitanda chako kimekuwa moto, maisha yako yamekuwa moto, ulimi wako umegeuzwa kuwa moto, barabara unayopita imekuwa moto. Waliokuteka nyara wakachukua nafsi yako hawataweza tena. Nyota imerudishwa. Nyanyua mikono sasa, ndio nyota imerudishwa ya kazi. 1, 2, 3, nyota imerudishwa, nyota imerudishwa. Sema naipokea. Napuliza nguvu ya Mungu ije na hiyo nyota. 1, 2, 3. Pokea nguvu tu, usiizuie, acha ingie kwako ikafanye mambo makubwa. Nyota zilizokuwa zimefungwa kwenye makaburi, nyota imekuja. Pokea nyota ya biashara, pokea nyota ya elimu, pokea nyota ya kukubalika, pokea kibali cha nyota, pokea kibali cha elimu, pokea kibali cha sponsor, pokea. Pokea tu kwa ajili ya watoto, mume kwa ajili ya watoto, mchumba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana wa kike na vijana wa kiume waliokuwa mahali hapa, kwa jina la Yesu, ndoa yako ukaipokee. Nyanyua tena mikono, ndio, angalia nguvu ya Mungu. Ndio, nyanyua tu, funga macho yako, endelea kuomba, endelea kuomba, achilia nguvu ya Mungu ifanye kazi tu. Nyanyua tu. Ndio, bado kuna watu wanatakiwa kupokea nguvu. Ndio. Laini hii hapa, fungua macho yako. Laini ya juu niangalie. Niangalie laini ya juu. Wahudumu waje hapa. Waje haya maeneo. Nyoosha mkono kwangu. Nenda kule nyuma wengine. Ndio. Ndio. Iko nguvu ya mafanikio. Iko nguvu ya kutoka kwenye agano la baba yako, agano la mama yako, agano la dini, agano la dini, agano la dini, dini iliyokukamatia. Ndio, ndio, ndio. Angalia nguvu inavyoshuka. Ndio, mpaka kule nyuma. Nenda kule nyuma baba, pale nyuma.
Ndani. Nyanyua tu, utaona kuna nguvu inapita ndani. Kuna nguvu inapita ndani. 1, 2, 3. Ninaamuru nguvu za Roho Mtakatifu zije zilete baraka zako. Asanteni. Naweza mkakaa taratibu. Walioanguka chini waache hivyo hivyo, mwambie wasinyanyuke, wabaki hivyo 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 hivyo. Huyu mama mwambie aje, huyu mama naye amechoka kweli. Njoo dada yangu, njoo, sogea kwangu. Njoo Riziki, pangeni viti vizuri mkae. Ndio. Wanyanyueni hao wote walioanguka walete mbele. Kristian, njoo wote, naomba msaada. Ndio, leteni hapa, leteni huyu. Naomba msaada, wanyanyueni wote waleteni hapa. Amka mama. Mama Rosi, fanya kazi. Naomba watu wa kukaa nyuma yao tafadhali. Baba njoo sasa. Wakati wako ni huu. Wasogeze mbele, wajua wanyanyua mikono, wawe katika uwepo tu wa Mungu hivyo hivyo. Nyanyua mikono juu. Nakushukuru Bwana kwa kuwa amenitendea. Piga hivyo.